Na dramas na comedies na promises. In fact, na Mheshimiwa Gogoyo ni mheshimiwa wangu, tulikaa naye wakati mmoja, wakati alikuwa pande hiyo kidogo, nikamwambia, "Brother, wakati unakuja hapa Kajiado North, please don't come and give a promise. Go there, work, fanya kazi na huko, come with a finished product. Ukikuja kukutana na wananchi, unawaambia nilikuwa nimepotea wiki 2, miezi 2, na wakati sikuwa hapa, this is what I was working for." And I can tell you, mheshimiwa amekuwa sawa sana. Akikuja shule, mashule yetu kutembea, anakuja sio kupromise class, anakuja kama darasa limemalizika, tunafungua. Sio kuja kupromise water, anakuja wakati ligi imekuja, imedig, sasa tunakuja kufungua kisima. And I think that is what people want. We are tired of promises. Hello? Wananchi, ni kweli? Si washirika, ni kweli? Tunachoka hata wakati tunasikia tena siku kama ya juzi ya kwamba mabarabara yanatajwa, yanatajwa, yanatajwa. You wonder now, now, now. Where are we heading to? Wakati watu wanaenda pale wanaambiwa mkirudi nyumbani tunawatengenezea airport. Sasa watu wa Kirinyaga wanataka airport ama wanataka damu ya kulipa mchele zaidi? Wanataka soko ya mchele. With that airport labda ni ya, sorry, ni ya viongozi kwenda kutua huko, sio ya mwananchi wa kawaida. We pray that God will help our leadership to understand the needs. Na vile tu unajua slogan yetu mzee ilikuwa nzuri. Hiyo slogan yenu ilikuwa nzuri. Eh? Pesa mfukoni. I'm telling you it was selling. Ay, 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 ay. It was selling, selling, selling. Because what mwananchi wa kawaida needs ni pesa mfuko. Unfortunately, it was still a lie. Because kwa sababu badala ya pesa kuingia mfukoni, tumetoa zaidi. Tumetoa zaidi. Na tunaendelea kutoa. Because the leaders that are there are not sensitive, are not meeting the needs of the people. I don't want to continue, but I think I have given us, all of us. Kwa sababu sio hawa tu, kila mmoja wetu ni kiongozi. Wakati mwingine tunaongelesha hawa sana, hata mimi ni kiongozi kwa binafsi yangu, kwa presbytery hii, kwa parokia yangu, kwa nyumba yangu, mimi pia ni kiongozi. Ni lazima tuwajibike.